Jamani, tumpigie makofi mingi rais wetu. Haya yote tunayoyaona ni kutokana na maono yake, kutokana na uongozi wake, kutokana na maelekezo yake. Lakini leo lililotuleta hapa kubwa ni kuja kuzindua rasmi kituo cha daladala katika soko la Machinga. Tangu soko hili limeanza, lakini leo ni siku ya furaha kwa kila mmoja kuwa tunaenda kushuhudia daladala za Dodoma mjini zote zikianzia soko la Machinga. Jambo hili limefanyika kwa utashi mkubwa, kwa kushirikiana kama ambavyo kiongozi wa LATRA ametoa taarifa hapa, lakini niwashukuru sana pia viongozi wa wamiliki wa daladala pamoja na madereva kwa kuanza kutekeleza maelekezo ya serikali ambayo tulimwagiza kiongozi wa LATRA kuwa tarehe 1 mwezi wa 3 lazima daladala zianze katika soko la Machinga. Nitoe maelekezo kwa serikali, kwa taasisi mbalimbali, LATRA na polisi, endeleeni kushirikiana kwa angalau wiki hii moja kuwa karibu na eneo hili ili kusaidia kupanga hizi daladala. Lazima zigawanyike maeneo mengi ili abiria wakishuka hapa waweze kupata nafasi ya kuingia kila sehemu walipo machinga, ili kila mmoja apate wateja. Mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana. Nishukuru sana machinga wenyewe, viongozi pamoja na machinga wote kuendelea kufuata maelekezo na utaratibu mzuri katika soko hili, na niwaambie hata kama ziko changamoto nyingine tutaendelea kushirikiana na kuzitatua kama ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote.
Tumeweza kuhamisha daladala zote zilizokuwa katika kituo cha Sabasaba, lakini zoezi tumefanya katika dhana ya kushirikisha wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara tumeweza kukaa nao vikao mbalimbali, tukianza vikao vya viongozi vya ndani katika kujengana uelewa, na pia tukaweza kukaa kikao cha wasafirishaji wote ili kuweza kuwajulisha hili jambo la kuhamia hapa Machinga. Na mwisho tukaweza kukaa na viongozi tena namna ya kuweza kupanga namna magari ambavyo yangeweza kufanya mizunguko yake katika mkoa wa Dodoma na kuweza kufika hapa Machinga pasipo kuleta changamoto katika watumiaji wa huduma hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili la kituo cha Machinga linatarajia kuhudumia magari ya daladala takriban 850 ambayo yatakuwa yakifanya huduma katika mizunguko mbalimbali kwa nyakati tofauti. Na sisi kama LATRA tumeweza kuratibu zoezi hili na kuweza kupanga mizunguko mbalimbali ya daladala ambayo itakuwa ikifika katika ile eneo la Machinga Complex. Na sisi kwetu kulinda na kukuza maslahi ya watoa huduma ni wajibu namba moja wa mamlaka. Hivyo tutaendelea kuwasimamia watoa huduma hawa kwa namna ya kuweza kutekeleza hizi njia tulizozipanga ili kuweza kuleta tija kwa watumiaji wa huduma hii ya daladala ndani ya mkoa wa Dodoma.
Moja ya kitu ambacho nimekiota muda mrefu ni uwepo wa Machinga Complex. Nimeiota kwa miaka miwili sasa ikawa. Lakini kama unakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kwenye eneo hili hili tulokaa sasa. Moja ya vitu ambavyo wenzetu hao walilalamikia ilikuwa ni masuala ya taa zikawa. Ilikuwa swala la pili ambalo kubwa lilikuwa linawatesa ilikuwa ni swala la usafirishaji uwepo kwenye senta hii. Kwa hiyo moja ya furaha ambazo ninazo leo ambazo zinanifanya nisitaongea sana ni kwamba daradala zile pale zimefika, sasa kazi kwetu wa machinga kufanya biashara. Lakini cha pili ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa natamani pia nao ukifahamu, ilikuwa ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kutoa mikopo kwa wafanyabiashara kwenye soko hili. Swala hilo nalo tulishalitekeleza. Kwa hiyo kimsingi mambo yote ambayo tumeelekezwa na ofisi yako na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yote tumeyakamilisha. Kwa hiyo leo tunakuja kushuhudia moja ya mapinduzi makubwa katika jiji la Dodoma kwamba sasa daladala zipo kwenye soko la Machinga. Kwa hiyo tunaamini sasa utazunguka kokote, lakini usafiri utakuwa unaanzia hapa au unaishia hapa kama ambavyo mwenzetu wa LATRA ametupa ufafanuzi. Kwa hiyo naungana na wamachinga, naungana na Watanzania wote wa Dodoma kwa kushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kusimamia hili mpaka leo limekuwa. Asante sana.
Sisi Dodoma Kama mmetuona hivi, sio machinga, kwa sababu tangu tulipohama Jamatini hatukuwahi kuwa na sehemu yoyote rasmi mpaka tulipoambiwa kuja hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Zaidi ya hayo, safu yetu ya uongozi kwa sasa iko vizuri sana. Jeshi la polisi na wengine tunajua wako busy na mambo mengine, lakini tuwapongeze pia hata kwa uchache wao wameshiriki. Tunachokiomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Naibu Waziri, Mheshimiwa wetu sana, tembea na sisi, shirikiana na sisi, tuko tayari kwenda na wewe. Asanteni sana.